Kalimatun nabawiyatun mubarakatun wa wasiyatun tahwa alkathiru min almaani wal ishraq. Maneno ya utume au ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye baraka na pia ni wasia uliokusanya maana nyingi ndani yake na ishara zilizo nyingi sana. Tilka allati wassa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biha ashabahu wa atba'a. Huu ni wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia masahaba na kuwahusia wanaofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika fi alhadith alladhi rawahu Muslim fi sahihihi an Abi Dharr radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talq wa fi riwaya biwajhin taliq. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam kumweleza sahaba wake Abi Dharr na kutueleza sisi, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, usidharau kufanya jema lolote hata kama ni dogo. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq au biwajhin talq, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa furaha, huo pia ni wema. Huna la kufanya katika wema, ile kukaa na mwenzako kwa uso wa bashasha, kwa uso wa kutabasamu, kwa uso wa furaha, pia ni katika jema, umepewa ujira ndugu yangu Muislamu. Innaha da'watun li sun'i al-ma'ruf wa fi'li al-khairat, huu ni ulinganizi wa kufanya mazuri, wa kufanya kheri, mahma qal, vile itakavyokuwa, wema utakaojaliwa kuufanya. Huu ni ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innal abda yas'a fi adhimi al-ma'ruf, kwa sababu mja anafanya bidii kufanya makubwa katika mambo mema. Fa in ajaza an kabiri, ikiwa atashindwa na yale makubwa, fala yahtaqiranna an saghirihi an yaf'al, basi asidharau yale madogo kuyafanya. Kawaida Muislam au mu'min ni mwenye kufanya pupa, kufanya mazuri, kufanya yale wema, lakini ikiwa hawezi kuyafanya yale makubwa, basi hata lile dogo asilidharau kulifanya. Fa in ajaza fala aqalla min an yasna min ibtisamatihi ma'rufa yuqaddimuhu likulli man laqiya, basi ikiwa huna la kufanya kabisa, umekosa jema la kufanya, basi kukutana na ndugu yako Muislam katika hali ya kucheka, katika hali ya furaha, hiyo pia ni katika wema. Fa innal ayyama tamdhi was-salihatu tabqa wal ajalu tantahi walakinna al-athara at-tayyibata baqiya. Ndugu yangu Muislam, masiku yanapita, mema ndiyo yatakayobakia. Ajali pia itafika wakati wako wa kuondoka dunia hii, lakini itakayobakia, walakinna al-athara at-tayyiba baqiya, lakini athari nzuri ndiyo itakayobakia hapa duniani na kesho akhera. Ukawa umeondoka, lakini umeacha athari nzuri kwenye dunia hii. Ihris ala fi'li alkhair, ndugu yangu Muislam, fanya pupa na bidii ya kufanya khairi. Fa inna Allaha ta'ala lan yansa khairan qaddamta wala hamman farajta wala daynan qadaita. Allah subhanahu wa ta'ala hajasahau, hatosahau wala hakusahau jema utakalolitanguliza. Jema lolote ulifanya Allah subhanahu wa ta'ala hajalisahau wala hatolisahau, wala dhiki aliyokupa ikaondoka juu yako hatolisahau Allah subhanahu wa ta'ala, wala deni unalodaiwa ukalilipa. Ndugu yangu Muislam, ihris ala fi'li alkhair wa anta qadirun farubbama ya'ti waqtu la taqdiru alayh. Ndugu yangu Muislam, fanya pupa ya kufanya khair na wewe waweza kufanya, kwa sababu itafika wakati utake kufanya huwezi tena kufanya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa chansi ya afya, ya mali, ya kheri yoyote unayoweza. Sio lazima sadaka kwa pesa, yale ambayo waweza kuyafanya bila ya pesa pia yafanye, kwa sababu hufika wakati, ndugu yangu Muislam, ukataka kufanya jambo ukawa huwezi tena kulifanya. La tahqiranna min alma'rufi shay'a wa in kunta muqassira wa in kunta mufarrita wa in kunta asiya. Ndugu yangu Muislam, usidharau jema lolote hata kama wewe ni mwenye kufanya madhambi. Wewe ukajiuliza, mimi namuasi Allah subhanahu wa ta'ala laylan wa nahara, mimi namkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhahiri na kwa siri, lakini usidharau jema hata kama ni mfanyaji madhambi. Fa inna imra'atan baghiya saqat kalban faghafara Allahu laha, qala alayhi salatu wassalam, bainama kalbun yatifu biraqiya kada yaqtuluhu al'atash. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, kwamba usije ukadharau jema lolote hata kama ni mfanyaji madhambi. Akapiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke aliyokuwa ni baghiya, mwanamke mchafu katika Bani Israili, mwanamke alikuwa akifanya kazi ya zinaa, kajitolea kabisa, yeye kazi yake ni kufanya zinaa. Mwanamke huyu siku moja alimpa mbwa maji.
Sakat qalban, alimnywesha mbwa maji aliyokuwa na kiu mbwa huyu. Mbwa alikuwa akizunguka kisima, ulimi umefika nje kabisa kudara mchanga ulimi wake mbwa huyu. Mwanamke yule akamuona jibwa yule au mbwa akizunguka kisima kile, akashuka ndani ya kisima, akateka maji, akampa mbwa yule. Mbwa yule akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawa ndio sababu ya kumsamehe madhambi yote aliyoyafanya kwa sababu ya wema aliyofanya. La tahqiranna min alma'rufi shay'a. Ndugu yangu Muislam, usidharau kufanya wema. Mwanamke huyu wema huu, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, Allah alimsamehe dhambi zake zote kwa jema alilolifanya. Siku zote afanya maasi, lakini angalia wema aliofanya, kwamba mahayawani pia wana haki zao kuwafanya wema. La tahqiranna min alma'rufi shay'a wa in kana yasira. Usidharau wema wowote ndugu yangu Muislam kufanya, hata kama ni mdogo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istata'a minkum an yastatira minan nar walau bishiqqi tamra falyaf'al. Yoyote anayeweza katika nyinyi kujistiri na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni kwa nusu ya tende, ubale wa tende, ile tende usiitoe nzima ukatoa nusu yake, basi ikiwa waweza kujistiri na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sadaka ndogo kama hii, falyaf'al, mtu afanye. Wajaa min hadithi Jabir ibn Sulaim annahu qala qultu ya Rasul Allah awsini. Jabir ibn Sulaim alimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awsini, nipe wasia ya Rasulullah. Mtume akamwambia ittaqillah, wasia aliyompa, mche Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahqiranna min alma'ruf shay'a walau an tufrigha min dawlika fi ina'il mustasqi, wala usidharau wema wote, hata kama ni kuchukua ndoo yako ukammiminia ndugu yako Muislamu maji. Uko kwenye kisima, ndugu yako amekuja hana ile kebe ya kutekea maji, ile ndoo, ukatumia ndoo yako kwa kumpa kutekea maji, kumimina kwenye chombo chake, basi huo ni katika wema. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia hata kama ni kuchukua ndoo yako kumsaidia ndugu yako Muislamu akamimina maji, basi huo ni katika wema. La tahqiranna min alma'rufi shay'a.